Kwa majina naitwa Omari Ali, mkazi wa Kawe Ukwamani. Mimi shughuli yangu ni dereva wa boda boda. Sijisikii vizuri kwa sababu anayekufa sio mtu anayerudi tena katika ulimwengu, na haswa kwa familia ikipoteza ndugu inakuwa ni tatizo kubwa, na kikubwa zaidi huwa roho ya binadamu haipatikani dukani, na ndio maana inakuwa tatizo kubwa sana. Ingekuwa inapatikana dukani, ingekuwa swala kawaida, anakufa yule, unaenda dukani unanunua roho ya mtu mwingine unamrejeshea. Kuna msemo unasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Inawezekana huyo mwizi anaenda kuiba bajaji amekosa malezi, na malezi hapo aina nyingi. Kuna miundombinu ya vijana haipatikani kwa wakati, au aidha mzazi amemsahau mtoto wake hadi mtoto amefikia katika hatua ya kuwa mwizi. Roho ya binadamu ina thamani kubwa sana. Binadamu sio kama kuku, binadamu ni binadamu kwa sababu kwanza yeye anathaminiwa na familia yake, cha kwanza, aidha awe baba awe mama awe hawe na watoto asiwe na watoto au mke. Roho ya binadamu ikishatoka imetoka. Kwa hiyo roho ya binadamu ni muhimu sana kuliko kitu chochote hapa duniani. Tutapambana tupambanavyo, lakini haifikii thamani ya roho ya binadamu. Inawezekana mwizi akawa ameiba, amefanikiwa, na katika mafanikio yake akaona kweli nimepata, wizi ndio ulionitajirisha. Kwa hiyo kile kitu kinakuwa kimemuingia kwenye damu, imekuwa kama kazi yake sasa. Hata kama ametajirika ataendelea kuiba ili aendelee kutajirika zaidi. Kitu kinachoua vijana kwa pesa ndogo ni shida ambazo zipo mitaani. Serikali labda imetusahau vijana sana kwenye miundombinu. Serikali itoe kipaumbele kwa vijana, iwakumbuke vijana ambao wapo mitaani. Wao walipokuwa huko wasikae na kujisahau, kujua kama tupo sisi tu peke yetu. Wana vijana wao wapo mitaani, hawana dira, wengine hawajasoma, wazazi hawana uwezo wa kusomesha watoto zao. Jamii kuzuia haiwezi, kwa sababu jamii ni kama raia huko mitaani. Wao wakikamata wanaua, hawawezi kuzuia. Kuzuia ni kitu ambacho cha kumsaidia yule mwizi ili asiendelee kuiba. Mpe kazi afanye kazi, lakini jamii haiwezi kutoa kazi kwa mwizi. Ni serikali ambayo inatoa miundombinu ya kazi, watu wafanye kazi, waepukane na wizi. Lakini jamii ikikukamata ni kukuua tu, kwa sababu wao wenyewe wanahangaika, wanapata hivyo, wananunua. Wewe unaenda kumuibia TV yake, nafikiri kinachofuata ni nini? Unamuibia simu yake, unajua kinachofuata ni nini? Ni kuuawa. Jamii haikulei wewe na kuua, ila serikali ipo kwa ajili ya kukulea. Nimeshawahi kupoteza ndugu kwa sababu ya wizi wa pikipiki, na naweza kusema ni mtu wangu wa karibu tu sana, na yeye alikuwa na tabia kama hizo, na katika kumsisi, ila hakuweza kusikia kwa sababu tayari ilishamuingia katika damu. Pesa ya kutokea jasho na pesa ambayo itokee jasho, pesa ambayo unaipata nyingi hautoki na jasho umi ni tamu kuliko ile ambayo unavuja jasho. Na ndio maana vibaka wengi wanaiba. Kwa sababu gani? Hawatoki na jasho, hawafanyi kazi. Njia gani vijana wanaweza kupata pesa pasipo kuua au kuiba? Yaani hiyo ni kujituma tu. Vijana tujiamshe, tujikumbushe kuwa tunatakiwa tufanye kazi tupate pesa. Kuna kazi nyingi, kuna kazi ya bodaboda, nini, bajaji, lakini hata hivyo, hata hiyo bodaboda uweze kuipata kama si mwaminifu. Kwanza cha kwanza tujiwekee uaminifu, vijana tuwe na uaminifu, tuombe kazi kwa mabosi wetu. Hiki kipindi cha Nje ya Wazo kinaweza kusaidia watu na sio mtu, ni watu wote, kwa sababu wao si wapo kwa ajili ya kuchukua maoni ya vijana mtaani. Basi ni sahihi, wamefanya jukumu moja zuri sana kupita mitaani na kuhoji vijana ili kujua jamii wanaishi vipi, mtaa unaishi vipi, kuna wangapi hawana kazi, kuna wangapi wana ajira. Kwa hiyo hiki kipindi ni kizuri sana kwa sisi vijana.